Kuna siku utapaka lip gloss na wanja.
Ah, kuba babake. Kwa hiyo mwanangu mimi nitapaka lip gloss au vipi? Kwa hiyo mimi Mwajuma. Nakuuliza wewe, mimi Mwajuma? Sina kuuliza wewe. Unachukulia poa maisha ya ukweli au wewe? Nyi watoto mnachukulia poa, mjue nyie mkishaona ile tuna wafolofolo mnachukulia poa afu maisha ya kweli. Njoo hapa kwanza.
Nilipofika mtaa wa vumbi na taa hafifu, niliona tabasamu. Ni mgeni uswahilini, ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto zilizovunjika, vyote vinacheza ndani ya mtaa huu. Mgeni uswahilini, ninajifunza kuweka siri moyoni, kwa sababu maisha hapa ni hatari kuliko nilivyodhani, lakini bado ninaishi kutafuta kesho yangu.
Kanyageni hapo wenyewe chapu tupite. Oya, changamsheni miguu yenu hiyo babu wewe. Vipi babu wewe? Oya, kanda hapo, tia huu moto ndoke babu.
Shua. Yaani mtu hata akitaka kubwabwaja jina lako aweze akabwabwaja.
Hapo unasema kweli. Lakini sasa huu mtaa mzima mimi unajua au vipi bwana? Na unaelewa vizuri tu kwamba mtu akilitaja jina langu Kamuzu Banda bila sababu za msingi anaweza kesho yake asione ujue.
Kama ngoja mimi nipite na kitu kimoja.
Hapo mtoto nawe fala nini babu wewe? Kwani wewe kila siku unapenda kuamini kuwa wa mwisho anaweza akawa wa kwanza? Utanasa. Hii mitaa haina huruma babu, usichukulie poa. Huu uwanja wa vita sio kanisa ujue.
Usijali bosi, kwa maana unajua kilichobaki mimi lazima nipite nacho, na unajua mtu bila kitafuno cha meno usiku unakuwa mrefu.
Wewe utakuwa supu wewe.
Sikiza nikwambie mdogo wangu, hii mitaa ujue, hii sio kanisa. Huu uwanja wa vita ujue, usichukulie poa. Si umenielewa? Wakanyaga sasa hapo, kanyageni chapu tusepe.
Watu kama Kamuzu hawashindwi kwa nguvu.
Oa, oa Amanda. Amanda. Ukisikia where are you Amanda? Mimi nakupenda Wakanda. Are you from Kenya au Uganda? Vipi hapo mtoto mzuri?
Poa.
Unyama?
Chuma.
Hapo kwenye chuma hapo ndo unanikosha. Umeona we jinsi ulivyo? Yaani hapo umbo lako ile ulivyo kikala fulani hivi, umeme ukikatika geto unawaka, si unajua? Ukikaa na mchizi boti sasa kama mimi, msela, si unajua? Ah, hapo ndo chuma kwa chuma, yani ni mwendo wa cheche tu.
Ukijiangalia juu mpaka chini unaiba kwa mwanaume wangu mimi.
Hizo dharau sasa mwanangu. Kwa hiyo mimi sio mwanaume au vipi?
Mimi ninachohitaji ni upendo, amani na furaha.
Kwa hiyo issue ni upendo, furaha, amani. Hapa mtaani nani asiyenijua vizuri mimi Kamuzu Banda?
Nani mgeni wa kusema atahadisiwa matokeo yangu mimi? Sikiza nikwambie, yani ukiwa na mimi hamna mtu atakusumbua, atakugusa, atakukera. Yani wewe ni amani, furaha daily.
Ukijiangalia wewe na mimi tuna tofauti gani?
Kwa hiyo mimi na wewe tunafanana.
Mimi nikiangalia tofauti ni hii moja tu. Mimi kuna muda nafumua na chana, wewe mwenzangu haufumui. Kilichobaki ni kimoja tu, kuna siku utapaka lip gloss na wanja.
Ah, kuba babake. Kwa hiyo mwanangu mimi nitapaka lip gloss au vipi? Kwa hiyo mimi Mwajuma. Nakuuliza wewe, mimi Mwajuma? Sina kuuliza wewe. Unachukulia poa maisha ya ukweli au wewe? Nyi watoto mnachukulia poa, mjue nyie mkishaona ile tuna wafolofolo mnachukulia poa afu maisha ya kweli. Njoo hapa kwanza. Kuba babake. Oya we, nisikilize nikwambie vizuri. Si unajua wewe maisha ya ukweli. Tulia, oya tulia, tulia, unajua kutulia. Nikikwambia tulia unatulia. Afu ujue nyi wanawake mnachukulia poa nyie, mkishagundua tunawapenda, mnachukulia ile, mnataka mpaka tuwakande ndo ile muelewe. Tulia. Tulia hapo. Nataka mpaka nikupige pige wakati wewe mwenyewe mtoto mzuri shipapi ya kwenda. Inuka sasa kwanza hapo wenyewe njoo. Wewe vipi babu? Ani tatizo lenu nyewe wabishi. Yaani mnataka mpaka tuwapige pige ile ndo mjifanye mnatukubali. Nenda nyumbani sasa. Usilie sasa hapo wenyewe jikaze. Pole hapo wenyewe jikaze sasa. Oa, tukikutana jibu moja tu. Kama unataka kuumia tena nikatae.
Nitahakikisha nitamshinda kwa akili.
Nahitaji kujua kila kitu kinachomhusu Kamuzu.
Chuchu, Kamuzu ni mtu wa kawaida tu.
Uswahilini hakuna mtu wa kawaida anayewafanya watu waogope kimya.
Kamuzu anatoka kumpa taarifa. First. Second, ana vijana wake. And thirdly, ana bodaboda wake. That's it.
Lakini lazima kuna kitu cha kumfanya adondoke.
Kamuzu ana udhaifu mmoja.
Upi?
Kiburi chake na majivuno.
Siku zote mtu mwenye nguvu huanguka mbele ya adui zake. Endelea kumfuatilia.
Chuchu, naomba kujua, hivi ulifahamiana vipi na Mama Sheri?
Haikuwa rahisi. Ni mazingira tu ndio yaliyosababisha mimi kufahamiana na Mama Sheri.
Na vipi kuhusu pacha yako?
Unamzungumzia Cindy?
Yeah.
Cindy yupo. Nilimwacha kwa mzee.
Nilipofika mtaa wa vumbi na taa hafifu, niliona tabasamu, lakini nyuma yake siri.
Kila kona kuna hadithi zisizosemwa wazi, na kila macho yanaficha.
Yes, hello.
Yes, hello.
Mambo,
Poa.
sauti yako tu tatu inanifanya nione kama kwamba umbo imefutwa. Mwili wangu umelegea kama mtu aliyeguswa na upepo na mahaba.
Usizungumze hivyo John. Utanifanya nikose hata nguvu ya kusimama.
Cheko lako maridhawa.
Najihisi kama uko hapa alafu mikono yako imenizunguka.
Basi nipende wewe kweli.
Really?
Yeah,
By the way, ningependa nikuulize kitu.
bila shaka kuwa huru.
No, nikuombe kitu.
Bila shaka chochote utakacho na kusikiliza.
Chochote?
Yeah, chochote.
Oh, naweza nikakuona sasa hivi?
Unamaanisha sasa hivi?
Yeah, sasa hivi.
Basi subiri, nyayo zangu zinashika njia hivi punde.
Oh, thank you.
Malezi hebu sikia, nawezaje masikini kuhudumia? Changia siwezi, nimekwambia, ni bora nianze chini kulutulia. Nimempata mpenzi asojua hadaika.
Upo sawa? Niambie, upo sawa kweli?
Labda kama unaweza kunisaidia kuwa sawa.
Nipe shabaha ya mtupu wa kauli yako.
Mtima wangu unavuja damu Dismas, lakini hakuna mtu anayejali.
Chuchu, kunywa maji kwanza, kisha niambie kila kitu. Ni nani aliyekuumiza?
Najichukia, najichukia kwa maamuzi yangu, nauchukia ulimi wangu, naichukia siku ambayo nilithubutu kumpenda.
Niambie kila kitu, Chuchu.
Daniel,
Chuchu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuhusu ndoa yangu, harusi yangu, na kitu pekee ambacho kitaandika kumbukumbu katika ubongo wangu.
Unataka kunioa?
Hapana, sio wewe. Wazazi wangu wamenitafutia mwanamke mwingine wa kumuoa.
Kwa hiyo
Nimeamua nimuoe.
Daniel, Daniel, unajua ni kiasi gani nakupenda.
Kuna wasichana wanaozaliwa kuwa hadithi
Na hakuna siku umeniumiza kama leo.
na kuna wale wanaoamua kuandika hadithi yao wenyewe.
Kumuumiza mtu ni sawasawa na kutupa sarafu katikati ya bahari na hujui inazama kiasi gani.
Chuchu ni mmoja wao.
Sorry.
Sorry.
Chuchu alikulia mtaa ambao ndoto huuzwa bei rahisi,
Sawa. Sawa.
lakini moyo wake ulikataa kuishi maisha ya kawaida. Aliona macho ya watu yakijaa hukumu, lakini ndani yake kulikuwa na moto wa kupambana. Mtaa ulijaribu kumfanya awe kivuli
Hili ni kovu ambalo halitafutika kwenye maisha yangu.
Sasa utafanyaje Chuchu? Baba yako ameshafungia kila kitu na Daniel ameamua kuoa.
Nitaenda kwa Mama Sheri.
Unamjua Mama Sheri? Yule anayeuza wasichana kwa matajiri kupitia baa yake?
Wala sijali hadhi yangu. Dismas,
Naam.
siku moja nitakuwa malkia. Tena nitakuwa malkia ambaye najitawala mwenyewe. Naona ulikuwa unaandika andika.
Ndio, kuna nyimbo nilikuwa nataka niandike hapa nikapeleke studio baadaye. Kwa ndo hivyo tu.
Kazi nzuri.
Asante.
Oh, umenikumbusha kitambo sana.
Ila Roy.
Ehe. Na alafu nasikia Chuchu ameondoka nyumbani. Ameelekea wapi?
Sijajua, lakini mapenzi yanamuendesha sana.
Okay. Kwa maana hiyo amefuata mapenzi kuliko uhalisia, si ndio?
Love is blind, so she's blinded.
Na kaelekea wapi?
Nasikia ameenda huko Uswahilini.
Kwa maana hiyo ameenda kwa mgeni Uswahilini. Na vipi kuhusu wewe?
Loi bwana. Sasa mimi kwangu mapenzi sio kipaumbele. Na focus tu na maisha yangu Loi.
We'll meet next time. We'll talk in detail. Take care.
na mapenzi yanayoweza kuwa sumu kimya. Usiku ukishuka, sauti hubadilika, kivuli cha mtu kinakuwa adui. Ninatembea taratibu nikijifunza, kwa sababu maisha hapa yana sheria zake. Mimi ni mgeni uswahilini, ninajifunza kuishi na hatari. Visa na mikasa vimenizunguka, lakini bado moyo wangu unasimama. Mgeni uswahilini, mapenzi na visasi vinacheza pamoja. Leo unaweza kuwa rafiki yangu, kesho ukawa Adui wa moyo wangu. Niliona mapenzi yakianza kwa tabasamu, lakini yakaisha kwa machozi ya usiku. Niliona ndugu wakigeuka maadui kwa sababu ya pesa na tamaa ya maisha. Kila mtu ana hadithi ya kuumiza, kila moyo na jeraha la zamani, lakini hakuna anayesema wazi, kwa sababu hapa kila mtu anapigania kuishi. Wanasema ukiishi hapa muda mirefu utajifunza kutofautisha tabasamu na hila. Utajua nani anakuita ndugu kwa dhati na nani anakukaribia kwa sababu ya kivuli cha giza. Lakini hata kwenye giza la mtaa huu bado kuna ndoto zinang'aa